E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Baba Levo, bado jamaa amezidi kuposti hapa video mbalimbali ambazo akionyesha kuwa anawakubali wasanii wengine wa Singeli na sio Dogo Paten ambaye katambulishwa na Zuchu, ambapo Baba Levo vita yake alipoanzia ni amemposti Dogo Paten na kucheka sana, yaani maana yake ni kama hajamkubali Dogo. Sasa ameposti hapa video ya huyu jamaa alikuwa akifanya show. Huyu jamaa bwana alikuwa akifanya show na watu wanaonekana hapo kumkubali kweli kweli. Unaona bwana, alafu akaja akacheka kweli kweli na kusema kwa heshima. Unaona bwana, so Baba Levo anakubali watu kama hawa lakini sio Dogo Paten. Sasa kwenye comment section watu wameshajua kuwa Baba Levo anachokifanya ni kutaka kumshusha Dogo Paten aonekane kuwa anachokifanya ni hakuna kitu. Huyu akaja akasema Dogo Paten jamani, sikia, kwa sababu kwamba simu yangu nimeweka pattern na sibadilishi ng'oo. Huyu akaja akasema good news, Singeli imechukua nafasi ya mapiano. Baba Levo anakaa uchawi kwa mbali. Baba Levo anakaa uchawi kwa mbali. Huyu akaja akasema sio kwa mbali bwana, ni kwa live kabisa bila chenga. Kwa sababu kwamba sio kwa mbali mzee, huyu jamaa ni mchawi. Huyu akaja akasema kwa hiyo mnashindana na kwamba kwa hiyo mnashindana na mke wa kwamba kwa hiyo mnashindana na mke wa baba yako. Huyu akaja akasema na girlfriend wa baba yake bwana, sio mke. So hapo unaweza kuona watu wameshajua kwamba Baba Levo anachokifanya ni kutaka kushindana na Dogo Zuchu, kumtoa Dogo Paten. Baba Levo anaona kama hakuna kila kitu pale. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo sasa ndo ufananishe na Dogo Paten, kwa sababu kwamba Paten anajua bwana, acha kututoa kwenye reli. Huyu akaja akasema tumekubaliana Singeli iende Marekani, si ndio? Kwa sababu kwamba kichwa mviringo sijui atamsapoti nani naye. Huyu akaja akasema kwamba unatembelea upepo wa Zuchu wewe, huwezi kumuendesha msanii. Huyu akaja akasema kwamba kila mtu na kitu anachokipenda, kwa sababu kwamba aliwezi roho mbaya na wivu umemshikilia sana Baba Levo.